Na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na ni ndugu yako hapa the one and only Tano Rajabu Akili Kabonga, DJP ambaye anakurushia haya matangazo. Ndugu zangu, Paul Kagame ameweza kuibuka, Mr. Skeleton. Mr. Skeleton ameibuka na kuongea mengi sana. Amechambula serikali ya Kongo sana, amemchambula rais wetu sana. Lakini hii iko na tafsiri yake kubwa sana. Hii inaonyesha kwamba mutuana akomi na suka. Unaonaga sasa mtu mwenye anataka kufa asikiagi shauri. Nitakwambia fact za watu ambao hawasikiagi shauri. Aina ya watu watatu ambao hawasikiagi ushauri, na hii ni msemo ambao nilikopi kutoka kwa pasteri wangu Steven Alembe. Nitakwambia baadaye. Na pia AFC wanalia vile vile. Unaona siku hizi kuna mtu mpya ndio iko na naanza kucommunicate nafasi ya Corneille Nangaa baada ya kumwekarte Nangaa, bwana mtia Bosco Ntaganda ndo anarudia kuwa coordinator wa AFC. Nangaa hivi sijui iko nalilia wapi. Tolobaki. So wanalilia kwamba FARDC iko na jirenforcer, bana sawa kuona kwamba ebo biko na jirenforcer. Unaona? Biko tu banatona sie oh FARDC ina jirenforcer, inaongeza vikosi Burundi, inaleta vikosi vingine, iko na maarmes zenye ziko sophistiqué. Wazalendo pia wamekuwa dote maarme, vitu gani? Wanaanza kuongea bla bla nyingi hii kwamba hao jamaa wanaenda kufika mwisho. So hii ni Baraka1 TV. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, una like na kufollow, na hivyo utakuwa unapata haya matangazo kila wakati. Ndugu zangu, katika hizi harakati ambazo tuko tunafanya, tuko na Operation Saidia Mzalendo, na kama bado hujaungana na sisi ama ushaungana na sisi, na ni lazima tuendelee. Tunaweza kukusanya kwa sababu muda si mrefu tena tunaanza harakati zetu. Nafikiri mnajua tungali tunafanya mambo mengine, lakini harakati zetu zinatarudia tena. Kwa hiyo tunaomba kurenforce kesi yetu ili tuendeleze na Operation Saidia Mzalendo. Nashukuru kwa wote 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 wote. Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ankis Kandeke, big up sana, Dedode Butoto, Ejide Kizenga Tembele, King Said the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Hassan Ramadhan wakiwa unasikiza Baraka1 TV, Kitula Simon from South Africa, pande zote za dunia nafikiri mko mnatusikiza vizuri sana. Tunatoa big up sana kwenye wote. Ndugu zangu ambao wako tarafani Fizi pia wanatusikia vizuri sana, matarafa zote za RDC. Donc mu RDC kote tuko vizuri. Na pesi bino mbote partout en République démocratique du Congo. Bolanda Baraka1 TV au Lubumbashi, Kolwezi, wapi Bas-Uele, Haut-Uele, Equateur, Ituri, Nord Kivu, Goma, Bukavu, partout. Na pesi bino mbote aussi. J'ai dit nini, qu'est-ce que je voulais dire? Benye mko mnapitia kwa. Yeah. En tout cas, Mungu atawasaidia. Et bien, d'ici là tunakwenda kurenverser meza, tunakwenda kugeuza meza, tunakwenda kuwapiga makahoko na kuondoa kabisa kwa nguvu ama kwa amani, kwa sababu uwezo sasa hivi damu iko inachemka mwe hatari sana. Mtu asikwambie sisi tuko tunaona ba wazalendo face to face, ba FARDC face to face. Tunasema hapana, mbona moto hapa bado kingali. Kagame ametoa diskuru yake. Na diskuru hii ya Kagame imekuwa ni ya kusikitisha sana. Un chef de l'etat wa nchi nyingine iko na kritiki gisi mwenzake alipata pouvoir. Oh, kuna mashahidi walitoka sijui wapi, mashahidi wa Kenya, rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, shahidi wa South Africa Cyril Ramaphosa, rais wa Egypt Sisi. Oh, waliona gisi nani Kabila alimuita Tshisekedi akampa pouvoir. Oh, tout ça, tout ça.
Okay, blabla mingi za nini papa? Oloba mingi me oloba eloko ya malonga te. Oyebi soki mutu aza na suka kaka nde alobaka alobaka. Yango tolobaka na Kiswahili ke mfamaji aishi kutapatapa. Mtu mwenye yuko nazama mumai aishaki kupiga piga mikono hivi. Eza neti yo oza na soso na yo et puis olingi olia soso na yo. Kwa ndugu yetu wanajua ke kuku wa sikukuu kabla kumkula unafanyaga, unampa mchele kwanza. Sio uza kuku msoko, unampatia mchele, kuku anakula mchele anasema ah, ubosi wangu wa mpya huyu. Nilikuwa sihudumiwi hivi jamani. Unampa mchele asubuhi, mchana, iko na 2 jours pale avant bonne année. Ama avant sherehe yote ile pale. Unampa mchele panda 2 jours. Kuku anajaza mwili anasema hapa nikiendelea hivi mwezi mmoja nafikiri nitakuwa niko mtu mwingine. Kumbe après 2 jours ule ule kuku utamkula na wali. Unaona? Ushamkulisha mchele kisha unakia tena unamkula na ile ile wali yenye alikuwa anakula. Donc kenye Kagame na Kabila wamejikuta ni kwamba walijiona wao ndo mabingwa, wao ndo wanaweza, watamanipulate mtu, watacontrol somebody. Kumbe mtu ambaye wako unampa ndiye ambaye atakuja kuwala baadaye. Tuseme tu, yeah, let us be clear. Hii kwetu sisi ni benediction of course, kwa sababu toute autorité vient de Dieu. C'est Dieu qui donne. Yeah. Na Mungu akikupa power anakupa. Kwa hiyo hautasema sema wewe ni fulani, no no. Mungu ndo alitaka ije kwako. Na kama pouvoir ilikuja kwa Tshisekedi, donc tuko na bahati ya kumpata Tshisekedi Felix. Mimi siko mtu wa UDPS, obviously nasemaga hivi, mimi ndo jeune pekee mu RDC mwenye hana parti politique. Kama tuko DC ça va, mais je suis parmi les jeunes wenye hawawahi kujiadhérer mu parti politique hata moja. Juu ya nini? Juu ya ujinga wa maparti politique za mu RDC. Ukiwa mparti politique donc unakuwa uko esclave wa autorité morale. Hata akinyamba mfuzi wewe unasema excellence, mfuzi yako inanuka bien. Unaona? Hata kiboronga wewe ni mzee, umepiga sana, yani hapo safi sana. Sasa si hatukuwa hivyo, donc hatuwezi résister ma parti politique. Unaona? Kama tutakuwa na maambition politique donc tutakuwa tuko ba indépendant. Mais aseme wewe uingie mu parti unakuwa unakusajua ma parti za Mkongo ziko ni za batu binafsi, haziko za umma. Wakati wanaenda kuzandikisha ni parti politique yenye iko ya watu, lakini iko ni ya mtu mmoja. Kwa hiyo kwetu sisi ni baraka kumpata Felix. Kagame anamchambula rais, anamtukana rais, alipewa madaraka hivi kwanza hivi, anakuja kuevokia kesi ya M23 kwamba M23 haiko mouvement yenye iko soutenu na Rwanda, ilianzia Uganda. Sasa kama ni kulaumu tulaumu Uganda. Kisha anakuja kudanganya watu kwamba wakati waliingia Goma, sikia mtu mwenye hajui nini M23 iko nafanya, mimi anakuambia unajua nini kenye kilionekana wakati tunaingia Goma. Wakati wanaingia Goma, benye walikuta Goma bilikuwa préparé contre Rwanda. Unasikia? Donc kwake yeye ni swala ambalo walifanya kwamba benye tulikuta Rwanda walikuwa na benye tulikuta Goma plutôt walikuwa na préparé juu batu watakisi ba Rwanda. Kagame, les Congolais n'ont jamais pensé kuivamia Rwanda. Tutafute nini Rwanda? Eh? Kama tunaenda piga Rwanda ni juu ya kutengeneza heshima tu. Hatuna kitu cha kutafuta Rwanda. Kama ni ulongo tu, hii yetu yenyewe kwanza hapa inatushinda. Ardhi, rutuba, nini? Hapa ndo kwao. Hatukosi kitu. Ushaelewa? Kwa hiyo hatuna intérêt yoyote ile kuivamia Rwanda. Juu Rwanda haina kitu mbele ya RDC na haitakuwa kitu mbele ya RDC mpaka gisi Yesu atarudia. Kwa hiyo Kagame anakuwa iko na nyangula nyangula maneno mingi kuchambula rais asokona Vitu moja vya kijinga jinga sana. Unaona? Mtoto wa Museveni akamjibu akasema hapana. Sisi ingelikuwa sema tuko ndani ya M23 kama deja tuko Kinshasa. Sikia ubumbavu naye. Donc Mwipo na Muyomba banaanza kubishana. Juu Kagame alipiga mpira Uganda. Oh, sisi hatujui vile bilianziaka kule Uganda ndio vilitokea. Sasa mkisema sema huu ni sie wala hatujuani na M23. Uganda naye inasema sie tungekuwa mu M23 kama tuko deja Kinshasa. Donc hatuko mwendo mko ndani. Mwipo na Muyomba banaanza kula na meno. Baadaye sasa mtu ambaye ni mwakilishi wa mazungumzo ya AFC kule Doha naye anakuja na maneno yake. RDC FARDC iko na prepare kutuatake. Iko na jiandaa, iko na mabazi ya arriere nani Burundi, iko na madrones Burundi, iko na maarmes ziko plus sophistiquées, inapatia wazalendo maarmes za nguvu, na hivyo biko naongeza vikosi juu watu vamie. Hey, ndio hivyo. No. Jumu wewe mko mnafanya nini? Licha ya mikataba ambayo tulisaini ya amani, lakini lazima jeshi lijiandae. Jeshi leo liko tayari kudefend nchi yake. Jeshi liko tayari kupambana. Na hiki ndio ambacho Wakongomani wengi walikuwa wanasubiria kwamba jeshi lije, tuliunge mkono, tuweze kusonga mbele. Na hilo lazima litafanyika. So hii ni Baraka1 TV ambayo ulikuwa unasikiliza. Nafikiri kwa hayo machache ambayo tulikuwa tuko nayo, tuishie hapo. Mengine tukutanane saa 12 kwenye habari zetu za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tukutane saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi. Nafikiri kisha baada ya hapo tutamkia pia asubuhi kama kawaida kwenye habari za moto za saa 12. Chao chao.